Tumekutana na Mama Manji, ni miongoni mwa watu ambao ni manguli na mashabiki wa klabu ya Young African. Mama Manji, habari za uzima?
Habari nzuri, habari za nyumbani.
Ile siku ambayo wananchi mlikuwa mnaisubiri kwa hamu ndio leo imetimia sasa.
Ndio.
Na
Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu na ahadi yetu imetimia, na leo lazima tunaenda kutimiza ahadi yetu ile ambayo tulikuwa tumeipanga. Mwarabu lazima afe goli 3. Mwarabu leo anakufa goli 3 au 4 hapa Taifa. Kwa sababu gani ninavyosema hivyo? Tumejipanga na tuko nyumbani kwetu. Na nashukuru Mungu uongozi wetu umejipanga pamoja na sisi wenyewe wanachama tumejipanga. Mwarabu lazima leo atoboi anakufa hapa Taifa.
Lakini Mwarabu sio timu ya kubeza kama hivi ambavyo sisi tunavyotegemea.
Leo baadaye nitafute mwandishi wa habari, wakati unataka kuingia, kama unataka kuingia VIPB utanikuta pale baadaye nimeweka jezi zangu, nitafute Mama Manji, mbona umesema utawafunga hujafunga? Mimi Mwarabu leo anakufa.
Ibenge ni miongoni mwa makocha ambaye anaifahamu sana ardhi ya Tanzania na baadhi ya wachezaji ambao waliokuwepo na kikosi cha Young African wapo pale na anajua vilivyo vile ambavyo sisi tunavyotarajia. Ibenge ni kuna kipindi alishawahi kusema kwamba Tanzania klabu moja ambayo yeye ndiyo anayoihofia ambao ni Wekundu wa Msimbazi. Kauli hii unaizungumziaje?
Sasa kama wekundu wa Msimbazi yani Ibenge akizungumza hivyo ni makosa. Kwa mimi ninavyojua na utasha wangu alivyocheza na Simba. Ibenge aliuzwa na nani? Aliuzwa na Shishimbi. Shishimbi ndo alimtumia Simba kusema nenda yani walimtumia Shishimbi awaue, wakati yuko kule alimtumia Simba hela. Sasa hapa nani atafanya hivyo? Sisi hatuna figisu. Yeye Ibenge alipigwa na Simba kwa sababu alimtumia Shishimbi. Sasa sisi anatutumia nani? Kila mmoja pale anajua nikishinda mechi hii mi mambo yangu anaenda mbele na mambo yangu yanakuwa mazuri, na wameahidiwa hela kibao. Utaikataa hela?
Huwezi kuikataa.
Sasa ndio sasa kule yeye alimwahidi hela Shishimbi. Hakumwahidi hela. Ndio maana Shishimbi ndio alikuwa amruki wa kuharibu wale. Shishimbi ndio kawauza. Shishimbi ni muuza mechi.
Shishimbi muuza mechi.
Muuza mechi.
Kwa kipindi kile Shishimbi alivyokuwa kule alipewa hela.
Alipewa hela na ndio yani pale amewapa mabeki, aliwapa mabeki wote hela.
Baada ya kutoka hapo sasa Ibenge alienda RS Berkane na hiyo pia Simba akawashia moto pale.
Akawashia moto, ile ilikuwa goli la offside bwana, wewe ilikuwa goli lile.
Kwa Ibenge
wewe katika mawazo yako wewe unavyomuona Nabi na unavyomuona yule, bora yupi?
Nikuulize wewe sasa.
Mimi namuona bora wa kwangu kocha.
Lakini Waswahili wanasema kwamba kizuri cha kwako iko.
Ndio nakwambia kizuri cha kwangu sasa. Leo Nabi anaonesha kusema mimi ni Mwarabu. Mimi sio Mwafrika, mimi ni Mwarabu, mimi sio Mwafrika. Nabi namwamini. Kaze namwamini. Kama kaichezesha Barcelona Kaze itakuwa sembuse yule. Wewe kachezesha wapi Ibenge?
Ibenge.
Kachezesha wapi pale Kongo? Kwenye vita pale? Kwenye vita vile?
Timu ya taifa ya Kongo naye alikuwepo.
Sasa nakwambiaje, hawezi kufikia makocha wangu hao wawili.
Kwa sifa kubwa zende kwa
Yanga na Nabi na watu wake ambao ni makocha Nabi, kuanzia Nabi mpaka Kaze. Kwa sababu mimi sina makocha sijui wa kuokota okota. Mimi nina makocha ambao wamefundisha timu kubwa.
Una kikosi kipana.
Na kikosi kipana. Na watu wangu na nani wangu wote wamewaona kama hawa ndio sasa hivi ndio wanaweza kuifundisha timu, ndio maana akatuletea. Kwa hivyo moja kwa moja mimi nawaamini wale waliowaleta makocha wangu wote nawaamini.
Hakuna mbambamba pale.
Pale hakuna mbambamba na hakuna rongorongo. Mimi leo naua mtu 3 au 4.
3 au 4. Mbona magoli mengi sana mama Manji?
Nakwambiaje, nitafute, ndio maana nikavaa jezi. Nitafute leo Mwarabu hatoki hapa.
Iwe mvua iwe jua.
Nakwambia hatoki, iwe mvua iwe jua hatoki.
Lazima hatoki Mwarabu.
Lazima afe Taifa. Taifa hapa hatoki mtu. Nakwambia wao wamesaidiwa na Simba. Simba si waliwangoja ndio wameondoka jana. Waliwangoja wakasema, wakawapokea, wakaonesha njia zote, hata waoneshe Simba mwenyewe nampiga ndio itakuwa sehemu Mwarabu.
Simba mwenyewe
Nampiga kila siku. Wewe Simba ana miaka mingapi nimempiga sasa hivi?
Si msimu huu na jana, msimu huu wa jana tu.
Sio msimu huu, msimu huu na jana, mwaka juzi.
Lakini miaka minne Simba amechukua kombe.
Mwaka juzi nimechukua pointi 4, mwaka jana nimechukua pointi 4, mwaka huu nimechukua pointi ngapi?
Nikuulize wewe.
Na bado. Wewe Simba ana jeuri ya kunifunga mimi, Simba bado mtoto.
Lakini wewe ana historia kubwa sana kufika michuano kabingwa barani Afrika.
Ya nani so? Nakwambiaje hata mimi nilifika, ilikuwa 80 na kitu nimefika.
Haya si mavya kale hayo.
80 sawa. Mavi ya kale kwani ndio nini? Wenyewe wameenda huko wameleta kombe.
Historia hiyo. Robo finali mara tatu.
Wale na pia
Mara tatu sasa.
Mara tatu kaleta kombe bwana, si anaenda tu kuchungulia mkate wa chumba.
Unasema?
Aweza sana mwanamke amemleta, amechungulia mkate wa chumba alafu anakuambia anaumwa, si anaondoka amekuja kuangalia tu chumba chako. Sasa umefanya nini?
Kwa hiyo Simba wameangalia mkate wa chumba.
Ameenda kuangalia mkate wa chumba amerudi.
Kwa kikosi hiki Yanga kweli unaweza ukatoboa kweli?
Hey, tena basi kikosi changu mimi nakiamini katika vikosi vyote vilivyopita. Hata vile wakina Tambo vilikuwa siviamini kuliko hichi.
Mama Manji, mbona kama unamaliza maneno?
Nakwambiaje walai nakwambia. Kinani nakiamini hichi kikosi hichi kilicholetwa na GSM, Kilicholetwa na GSM. Yaani tena kwanza nakiheshimu. Na waheshimu mpaka GSM. Na heshimu viongozi wote. Yaani kuanzia kamati la ufundi la Yanga mpaka viongozi wangu, mpaka mwekezaji, mpaka wale mashabiki wote na waamini. Kwanza sisi sasa hivi tumeelewana, tumekuwa kitu hichi. Osha kusikia Yanga sasa hivi kuna longolongo.
Hamna longongo pale.
Sasa kumbe sasa unauliza wakati longolongo haipo.
Nasikia mmeibiwa hela.
Tumeahidiwa hela na nani?
Yaani mmeibiwa.
Si wenyewe tuna pesa. Si wenyewe tuna pesa.
Si hamasa kuongeza ile.
Nakwambiaje sisi klabu yetu ina hela bwana. Si hatuna longolongo.
Hamna mbambamba.
Hatuokoti makocha. Hatuibi kocha wa mtu. Sisi tuna pesa.
Huyo Simba ameiba kocha.
Sasa unaenda kuchukua kocha mtu alafu hata hagi bwana.
Yes, karidhia bwana Mgunda.
Karidhia kivipi? Karidhia kivipi?
Ameridhia bwana.
Sasa nenda kimkataba wale kule, mbona wamepiga sana kelele Tanga? Huku uiona ile kelele kwenye mitandao.
Siziona hizo.
Baba we Simba.
Lakini baadaye wakakubali.
Wewe unaonekana Simba.
Hamna.
Simba.
Mgunda baadaye akakubali.
Kama nakwambiaje, kama wewe kuiona kelele zile walizopiga kelele kule Tanga, basi we Simba.
Hapana, sio Simba.
Ndio maana nasaidia kwa sababu hujazisikia kelele kweli.
Tunataka tufahamu. Baadaye wakakubali wenyewe kwamba wamemruhusu.
Mimi siibi, mimi hawakumruhusu bwana. Amekuja kuruhusu baadaye.
Waliandika barua bwana.
Bwana baadaye sana bwana.
Jua lishazama.
Baadaye sana. Na huyo Mgunda bwana, mimi nimempiga Tanga, nimempiga na nani na Arusha, Mgunda na nini?
Ile finali ilikuwa sio mchezo.
Mgunda na nini? Nakwambiaje? Pamoja na Tanga nimempiga mwaka jana, si nimempiga goli 2. Na kule si nimempiga.
Finali.
Sasa na mwaka huu si nimempiga. Tulivyocheza.
Ile finali kuna mtu mnaenda kumuinua pale. Baada ya kumuinua ndo mkapata
Alafu pamoja na hii ya juzi na nimemuinua mtu. Hii ya juzi kwenye ligi nimemuinua nani?
ipi ya kipingie kocha kwa bado sio Mgunda.
Nakwambia alikuwepo.
Mgunda.
Alikuwepo. Wewe ulikuwa wapi ya juzi ya Tanga?
Mechi gani? Mechi gani?
Mpaka anashikana mkono na Nabi, uko wapi?
Mimi nafikiri nazungumzia Simba.
Simba sasa, Simba si ndio Nabi, si nani, si ndio yuko huyu, yuko Simba huyo Mgunda. Sasa
Lakini watu wanasema nyie Yanga nyie mpira hamna, nyie kamati ndo mko vizuri.
haya, asante. Kama mpira uko vizuri sasa leo utaona.
Kamati.
Mimi sio kamati, mimi mpira. Sina kamati, kamati mnaijua nyinyi.
Na kamati icheze.
Na kamati ya chezi mpira, mimi najua miguu ya wachezaji wangu wako vizuri.
Kwa mara ya kwanza leo mnajaza uwanja.
Tena naona sijui utatapika kwa sababu jana juzi mimi yani uwanja haijawahi kutokea.
Waambie.
Juzi nimekata tiketi. Iko wapi tiketi yangu? Nimekata kwenye kadi yangu ya Yanga. Lakini Kindoki kanipa nani mbili, kanipa nani na tiketi mbili.
Tiketi mbili.
Watoto wangu wote wanaingia ndani leo. Watoto wangu wataingia ndani. Nyumbani kwangu nafunga. Nimewaambia hata wale wanaangalia TV nyumbani kwangu tulikuwa tunacheza mpira.
Leo hamna kuangalia TV.
Leo hakuna kuangalia TV, mkaangalie kwengine.
Wote uwanjani.
Mimi wanangu kama wanangu nataka waende uwanjani wakaishangilie timu yao. Na wanangu wamenisikiliza.
Kwani baba timu gani? Baba timu gani?
Mimi mume wangu nishaachana naye toka zamani, alikuwa Simba bwana wewe.
Wasema
Sikujua alikuwa Simba, mimi kaachana naye kwa sababu ya Simba na Uyanga bwana.
Ndio. Mama Manji umemwacha baba kwa sababu Simba?
Nimemwacha, sitaki hata kumuona. Mimi mwanamume simtaki Simba. Sikumtaka na sitaki tena mwanamume.
Kweli.
Wanatosha watoto wangu mimi. Ndio watoto wangu, ndio kila kitu, bora waniamlie watoto wangu lakini kuliko mwanamume.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga.
Neno moja kwanza, mashabiki wa Yanga wote tumeungana, ni kitu kimoja na tunaingia ndani kushangilia mwanzo mwisho. Mavuvuzela ananunuliwa kwa wingi. Leo ndani kutakuwa na kelele za kutosha. Na mimi naomba kitu kimoja tu, mashabiki wa Yanga, asiwepo mtu wa kutupa maji uwanjani. Maji uwanjani, wasitupe makopo ya maji uwanjani. Tumetoka na faini za kuonewa onewa nani Yanga tunalipishwa faini za ajabu ajabu. Karia sio mtu wetu, Karia mtu wa Simba.
Mnaonewa kweli.
Simba akitupa makopo asumbui, lakini Yanga akitupa makopo tunaonewa. Jamani, naombeni wana Yanga msitupe maji uwanjani. Mngekuwa Simba mkitupa makopo mnajua tunatupa makopo Karia tupeleki kokote, lakini Yanga tutaambiwa tunalipa.
Nashukuru.
Asante.